Tena ngoja nitoe na kofia, namkumbuka sana yule bwana. Kama Mungu angetuletea kiongozi kama Magufuli, si Tanzania tu, Afrika nzima, Afrika isingeonewa hivi. Mimi binafsi namkumbuka Magufuli kama ni shujaa wa siasa, sio Tanzania tu, dunia nzima. Tunachomkumbuka nani Magufuli, yeye alikuwa upande wa wananchi, alikuwa upande wa wanyonge na alikuwa ni rais kweli wa wanyonge. Lakini marais walio wengi wa Afrika wanaangalia maslahi yao, hawaangalii maslahi ya wananchi. Lakini Magufuli alikuwa ni baba, alikuwa ni kaka wa taifa, na tunachomkumbuka kikubwa zaidi ni kuondoa uonevu na kuleta nidhamu maofisini, makazini, kitu ambacho sasa hivi hatukioni tena. Sasa hivi kuna mtu wa watu, wa mtu, kuna mtu wa watu. Yale mambo ya kusema utanijua mimi ni nani hayakuwepo kwa Magufuli, lakini mambo ya mtu kudai haki yake miaka, miezi, miaka haikuwepo. Ilikuwa mtu anaenda na anamwita kiongozi anayehusika kwamba anampa siku mshughulikie huyu, inakuwa hivyo. Kwa hiyo kiongozi kama yule, naomba Mungu siku moja atuletee. Tunawaona ambao wapo ambao wana particles za Magufuli, lakini CCM inawaondoa. Yaani wewe ukitaka ukosane na CCM nyooka, ukinyooka umekuwa adui wa CCM. Siwezi kuwataja majina na nawaelewa, wengine walishapewaga na vyeo na nafasi ya nne kutoka kwenye urais, nafasi ya nne, naibu wa cheo cha nafasi ya nne kutoka kwenye urais, lakini kwa ajili ya msimamo wake na kwa ajili ya kuwajali wananchi na kuwa na msimamo na kunyooka, hayupo tena kwenye siasa, wamemtoa. Wengi unawaona, wala siwezi kuongea kwa maficho. Wote ambao walijaribu kuisahihisha CCM wameondolewa. Sasa sijui ni nani anayewaondoa, huyo simjui.
Neno la mwisho la kumalizia.
Neno la mwisho la kumalizia, mimi niombe kwamba no election, no reform, no election iwakolee wananchi wote, kwa sababu pia CCM ina katiba yake, ACT Wazalendo ina katiba yake na vyama vingine. Kwa hiyo kuwa accommodate watu pamoja, lazima kwanza ukawahubirie wale watu waijue kwanza sera yako, ndio waje. Sasa matokeo yake kuna watu wanalaumu kwamba kwa nini mlijiunga. Sasa hatuwezi kufuata kitu kwa kuambiwa mara moja, lazima tukae tujenge hoja, kwa nini nije kwako, kwa nini wewe usije kwako? Basi pale tukishalumbana kwa hoja, tukipata pointi tunaifuata. Lakini mwisho kabisa niombe kwenye vyama vyote, kitu kinacholeta madhara katika Afrika ni vile mwenyekiti wa chama anaenda kugombea urais, alafu huyo huyo ndio kwenye katiba anaambiwa aunde serikali. Kwa hiyo sasa hivi Nyerere alikataza ukabila, alikataza udini, lakini sasa hivi kuna ukabila mbaya sana wa uchama. Mwenyekiti anagombea urais, mwenyekiti huyo huyo anakuja kuwa rais, mwenyekiti huyo huyo anakuja kuunda baraza la mawaziri na kuunda serikali, alafu mwenyekiti huyo huyo muda wake ukiisha, akienda kugombea anakuwa bado ni rais. Sasa wewe bado ni amiri jeshi eh? Mimi nakuja kama raia, wewe kila ukipita na maeskoti makubwa na saluti na nini. Hiyo itenguliwe kwenye vyama vyote. Na mwisho kwenye katiba ya nchi, katiba ya nchi iondoe kile kipengele nafikiri 36 au na 72 kwamba eti katiba ya Tanzania inaunda Mungu mtu. Rais akishapita hatakiwi kushtakiwa wala hawezi kupingana na mtu yoyote, lakini pia hata akistaafu hawezi kushtakiwa. Hicho ndio kinafanya sasa, hata kama ameiba kura, hata kama yeye ndiye amefanya mapinduzi, bado katiba itamlinda, kwa sababu kwanza ameapa kuilinda katiba na katiba inamlinda yeye. Kwa hiyo wewe ukienda kutoa hoja ya kwamba turekebishe hii katiba, wakati huyo mtu aliyepo hapo ameapa kuilinda, Kwa hiyo mimi nikienda kusema hichi kipengele kiondolewe na wakati amekiapia ni ngumu kukitoa. Kwa hiyo tutahangaika bara la Afrika. Wakoloni wametuachia makatiba ambayo tumeunga mkono, kumbe yanatuundia Mungu mtu. Asipokuwa na huruma, anaweza hata akaamua ingie Ikulu kwa njia nyingine ambayo sio.
Shukrani sana Dr. Bayo.
Naam.